بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، naendelea na darsa yetu ya fiqhi katika kitabu Manhaj Salikin, ambapo leo insha Allah taanzia katika masala ya almashu ala alkhuffain waljabira. Japo mlango huu tuliusoma kwa haraka haraka katika darsa iliyotangulia, lakini tuliahidi kwamba leo tutarudia mlango huu. Hakuna kikubwa sana cha ziada kilichoongezeka. Almuhimu, anasema muallif: faslun fil mashi ala al-khuffaini wal jabira. Tukaelezea khuffaini ni nini na jabira ni nini. Sema kwamba khuffaini ni hofu mbili, ni viatu ambavyo hutengenezwa kwa ngozi na vinabanwa na kufungwa kwa ngozi. Kadhalika vinaunganishwa katika viatu hivi vilivyotengenezwa kwa ngozi vingine ambavyo vimetengenezwa kwa namna nyingine, kwa vitambaa vigumu, na ikawa inafunika mpaka ile sehemu yote ya kuosha. Kwa hivyo muallifu anasema fa idha kana alayhi khuffani, atakapokuwa juu yake kuna hofu mbili, kwa maana atakapokuwa amevaa hofu mbili, wa nahwihima, na mfano wake, masaha alaihima, atafuta juu yake, yani atafuta juu ya hizo hofu alizozivaa. Na masala ya hofu mbili ambavyo ni hivi viatu, ni masala ambayo imepokelewa mapokeo yake, ni masala ambayo ni mashuhur maalum katika dini kwa dharura, na imepokelewa kwa njia ya tawatur, mutawatir, kwa maana hadithi zake, hadithi zilizokuja kutaja masala ya kujuzu na kufaa kupaka juu ya hofu ni hadithi nyingi sana, ni hadithi nyingi sana, na haikupokelewa kwa yeyote katika wema waliotangulia kupinga na kukataa masala ya hofu juu ya kupaka juu ya hofu, isipokuwa kwa watu wa bid'a kama vile makhawarij na arrawafidha. Khawarij wao wanapinga masala hayo ya kujuzu kupaka juu ya hofu, kadhalika arrafidha ambao ni mashia. Anasema mashia mpaka leo hii wanapinga swala hilo, hawakubaliani na masala ya kupaka juu ya hofu, lakini pamoja na hayo wanapaka juu ya miguu. Almuhimu kwamba masala hii ni masala ambayo inafahamika na zimekuja hadithi nyingi sana. Hata Imam Ahmad anasema laisa fi nafsi min almashi shay'un, katika nafsi yangu hakuna shaka yoyote kuhusiana na kujuzu kupaka juu yake.
Fihi 40 hadithan an nabii sallallahu alaihi wasallam, katika masala hayo kuna hadithi 40 zinazozungumzia masala ya kupaka. Lakini pia hizi hadithi 40 kama alivyosema Imam Ahmad, lakini ni nyingi zaidi ya hizo, ni nyingi zaidi ya hizo, na amezieleza sahibu Nasb ar-Raya mwenye kitabu kinaitwa Nasbu ar-Raya, ambaye huyu hichi kitabu ambacho kimefanyia takhrij hadithi za kitabu kingine kinaitwa Al-Hidayah katika maulama wa Hanafia, na aliyefanya kazi hiyo ni Al-Sheikh Al-Imam Al-Muhaddith Abdullah Az-Zailai. Yeye ametaja takriban hadithi 56 zote zinazungumzia masala hayo ya kujuzu kupaka juu ya hofu mbili. Tena maulama wameingiza masala haya kwenye masala ya aqida, kwenye masala ya aqida na itikadi. Naam, utakuta katika vitabu vya aqida utakuta wanataja masala ya kupaka juu ya hofu mbili, kama vile At-Tahawi katika Aqidatu Tahawiyya na wengineo, hata Aqidatu Wasitiyya utakuta ametaja vitu kama hivi. Si kumbuki vema kama Aqidatu Wasitiyya ipo, lakini katika vitabu vya aqida utakuta masala ya hofu mbili yametajwa. Kwa nini? Kwa sababu wapinzani wanaopinga masala ya kupaka kwenye hofu mbili wameingia katika masala ya aqida na itikadi ya Muslim, ya Muislamu. Bal Hasan al-Basri radhiallahu anhu amesema, qala hadathani 70 min ashabi rasulillah, wamenihadithia watu 70 katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam masaha ala al-khuffaini, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alifuta juu ya hofu mbili. Kwa hivyo ni jambo ambalo halina shaka ndani yake. Kwa hivyo hakuna haja ya kuuliza tena kwamba kwa nini, basi kuna sababu gani ya kufuta juu ya hofu, kwaje? Ni jambo ambalo linakubalika au lipo kisheria. Kama mtu amevaa viatu hivyo anaruhusiwa, halazimishi. Ukiona kwamba mimi nataka kufua, basi vua, lakini hulazimishwi kufanyaje? Hulazimishwi kufuta juu ya hofu hali ya kuwa wewe unataka kufanyaje? Hali ya kuwa unataka kuzivua ili uoshe miguu yako. Almuhimu kwamba ukishavaa hofu basi shika hiyo ruksa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake, ufute juu ya hofu zako. Kwa hivyo basi, fa in kana alayhi khuffani wa nahwihima masaha alayhima, anafuta juu yake inshaa, akitaka. Yauman wa laila lilmuqim, mchana na usiku kwa mkazi ambaye si msafiri, kwa maana muda wake ni mchana na usiku, na huu muda unapimwa kwa masaa, mchana na usiku, maana masaa 24. Wa thalathatu ayami, na siku tatu, michana mitatu, bilayalihinna, kwa nyusiku zake, maana michana mitatu pamoja na nyusiku zake kwa msafiri, lilmusafir, kwa mtu ambaye yeye ni msafiri. Bisharti an yalbasahuma ala tahara, kwa sharti azivae hizi hofu mbili akiwa kwenye tahara. Kwa maana anatakiwa wakati anavaa hizi hofu mbili awe ametawadha Udhu kamili, ndipo avae hofu zake. Na kama atavaa hizo hofu akiwa hajatawadha, basi akitaka kutawadha itamlazimu azifue ili aoshe miguu yake, kisha ndio azivae hizo hofu zake. Kadhalika kuna masala ya vitu vinaitwa ashurab ambazo ni socks, yuraf bil jawrab. Soksi kadhalika ni swala ambalo lina khilafu baina ya maulama kuhusiana na kupaka juu ya hofu, lakini Imamu Ahmad yeye amesema inajuzu kupaka juu ya hofu, lakini akasema idha kanat safiqa, kama zikiwa ni soksi nzito, soksi nzito unaweza ukapaka juu yake na zinakuwa ni manzila ya hofu mbili vile vile. Tumesema aliposema yauman wa laila, hapa maana yake ni ametuwekea wakati wa kupaka kwa yule mtu ambaye hayuko safarini, yuko nyumbani, yeye ataruhusiwa kupaka kwa muda wa masaa 24, na yule ambaye yuko safarini yeye ni siku 3 akihesabu michana pamoja na usiku zake. Lakini sharti asivae hizo hofu akiwa yuko katika tahara kamili. Masala mengine inakuja ni muda gani ataanza kupaka juu ya hofu zake. Kauli au maelezo ya maulamaa walio wengi wanasema muda ambao ataanza kupaka ni awwala min awwali hadathin ba'da al-lubs, ni kuanzia katika hadathi ya kwanza iliyompata baada ya kuvaa zile hofu. Wengine wakasema ni kuanzia pale atakapoanza kupaka, yani ndipo hapo ataanza kuhesabu muda. Yani mtu amevaa hofu zake asubuhi, ametawadha akazivaa hofu zake asubuhi wakati wa swala ya alfajiri, akaenda zake msikitini kuswali swala ya alfajiri, akakaa na hofu zake, naye ni mkazi, akakaa nazo hofu zake hizi mpaka wakati wa adhuhuri, bado hajatengukwa na udhu, akaswali nazo swala ya adhuhuri. Baada ya kuswali swala ya adhuhuri akatengukwa na udhu, kwa maana udhu ukamtoka, labda saa 7:30 au saa 8 kamili udhu ukamtoka. Katika maulamaa wapo wanaosema kwamba ataanzia hapo ulipomtokea udhu ndipo ataanzia kuhesabu sasa masaa 24 mbele. Maana hahesabu kuanzia alipozivaa hofu zake, la, atahesabu kuanzia pale alipopatwa na hadathi, pale alipotengukwa na udhu, ndipo ataanza kuhesabu muda wake ule wa ruksa ya kupaka kwenye hofu zake. Wengine akasema ni kuanzia pale ambapo ameanza kupaka, kwa maana anaweza akawa ametengukwa na udhu saa 8 hiyo, lakini akaendelea na shughuli zake mpaka alasiri. Kufika muda wa alasiri ndio akatawadha akapaka. Wanasema anaanzia hapo, ataanzia hapo kuhesabu muda wake wa siku nzima. Almuhimu kwamba masala hii ni ukihesabu baada ya kupata hadath, inaweza ikawa umechukulia dharura zaidi na ihtiyati zaidi, na utakuwa yani umechukulia ile Kipimo cha udharura zaidi, kwa maana ya kwamba ukipatwa na hadath basi kuanzia hapo anza kuhesabu muda wako wa kufuta katika ile hofu yako. Kwa hivyo huyu mpaka kesho saa 8 ndipo atavua hizi hofu, alafu atawadhe upya, aoshe miguu yake, alafu avae tena akitaka kuvaa, na sio kwenye swala ya alfajiri ambapo ndipo alianza kuzivaa. Wala yamsahuhuma illa fil hadath al-asghar, na wala hapaki juu ya hofu mbili isipokuwa ni kwenye hadathi ndogo, kwa maana ni katika hadathi ndogo ile ambayo inamwajibisha kutawadha, si katika lile jambo linalomwajibisha kuoga. Kwa hiyo ni kwenye hadath ndogo ndio anaruhusiwa kufuta juu ya hofu mbili. Kama ikitokea akapatwa na janaba, basi atatakiwa kuzivua hizo hofu zake alafu aoge. An Anas marfu'a, kutoka kwa Anas, hadithi ambayo ni marfu'u radhiallahu anhu, anasema idha tawaddaa ahadukum, atakapotawadha mmoja wenu, walabisa khuffaihi, na akavaa hofu zake, falyamsah alayhima, basi afute juu yake. Maana akitawadha, ikitokea sasa ataka kutawadha, akitawadha afute juu yake. Waliyusalli fihima, na asali nazo, asali na hizo hofu zake. Wala yakhla'huma, asizivue inshaa, akitaka, illa min janaba, isipokuwa kutokana na janaba. Kama akipatwa na janaba, hapo sasa ndipo atatakiwa kuvua zile hofu na kuoga. Fa in kana, au masala ya hofu yameisha na upakaji wake, kama mtu amepaka, amevaa hofu, anapaka, anaruhusiwa kupaka kwa kuanzia mguu wa kulia kisha mguu wa kushoto, au akapaka, yani anaruhusiwa kupaka kwanza mguu wa kulia na anapaka namna hii, anaanzia hapa mpaka juu hivi mpaka namna hii, anakuwa amemaliza upakaji wake. Au akatumia mikono yake miwili akafuta miguu yake mpaka yani yote kwa pamoja akafuta namna hii, inakuwa amemaliza kufuta miguu yake, na inafutwa juu na wala sio wapi, sio chini ya hofu mbili, kwa sababu imethibiti kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alifuta juu ya hofu mbili, na hata siku moja alitawadha kisha akafuta juu ya hofu. Sahaba mmoja akamwambia, Mtume wa Allah, umesahau? Mbona unafuta uvui ukaosha miguu? Akamwambia, wewe ndio umesahau, wewe ndio umesahau. Hivi ndivyo alivyoniamrisha Mola wangu, hivi ndivyo alivyoniamrisha Mola wangu nipake juu ya hofu wakati nilikuwa nimevaa hofu. Na hii ni taisiri kwa umma huu, tumefanya wepesi katika masala hayo. Tayeb. Anasema fa in kana ala a'dha'i wudu'ihi jabira, kama ikiwa juu ya viungo vya udhu wake kuna jabira. Jabira tulisema ni kiungo kile ambacho kinatengenezwa kwenye ni kiunganishi ambacho kimetengenezwa kikawekwa kwenye kiungo kilichotenguka au mfupa uliovunjika kikawekwa pale ili kusaidia ule mfupa uunge vizuri, inaitwa jabira.
Kwa hivyo kama kwenye kiungo chake cha kutawadhia kuna jabira ala kasri, kwenye sehemu iliyovunjika jabira, sasa P O P O P P O P P O P O ha P O P, naam, ana POP kwenye sehemu yake ya mkono au mguu, na ikawa ni sehemu ile ambayo ni ya kutawadha, ni ile sehemu ambayo inatakiwa ioshwe wakati wa kutawadha. Kama itakuwa si sehemu hiyo, labda jabira lake limeanzia huku limefunga na goti likaja mpaka huku kwenye paja, lakini kule chini kuko safi, basi ataosha kule chini na wala hatopaka huku juu. Au dawa, au akawa ana dawa, au kwenye kiungo cha udhu kuna dawa imebandikwa pale, kuna dawa imebandikwa pale, ala jurhin, kwenye jeraha, wa yadhurruhu alghuslu au alghaslu, na linadhurika au kuna lidhuru jeraha hilo kuosha. Yadhurruhu alghaslu, kuosha kuna lidhuru ilo jeraha au hiyo dawa inaweza ikawa ukitia maji labda dawa itaenda na maji au jeraha litakuwa linadhurika. Ikiwa ni hivyo pia au kuambiwa ulazimishe kupatia maji, bal masahahu bilma, atalifuta, atafuta kwa maji hiyo sehemu, fil hadathi akbar, katika hadathi kubwa, wal asghar, na hadathi ndogo, hatta yabra, na hapa ataendelea kuwa anapaka hatta yabra, mpaka atakapopona. Yani endapo ana alama, ana kitu cha kuzuia maji kufika kwenye ngozi na kimewekwa kwa sababu maalum, kwa dharura, kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya tiba, na akawa anatawadha, basi wakati wa kutawadha sehemu hiyo atapafuta kwa atalowesha mkono wake, alafu atafuta tu juu yake namna hii taratibu, atakuwa ameshapata udhu na ameshatwaharika kwa kufanya hivyo. Ile kufuta tu pale juu inakuwa ndio umetawadha. Na hali hii inakuwa ni kwenye hadathi ndogo na hadathi kubwa. Kama anahitajia kuoga mathalan, anahitajia kuoga, basi hiyo sehemu ambayo inatakiwa kupata maji ataziba moja kwa moja, alafu kisha ataoga sehemu zile ambazo zinaruhusiwa kupata maji, kisha baadaye sehemu hiyo ataifuta kwa maji na itakuwa imemtosheleza kuoga kwenye hadathi kubwa na ndogo. Kama kwenye masala ya hofu, hii ni hadathi ndogo tu peke yake. Wa sifatu mashi al-khuffain, na namna ya upakaji, sifa ya kupaka hofu mbili, ayamsaha akthara dhahirihima, ni kwamba apake sehemu kubwa ya juu yake, sehemu kubwa ya dhahir, kwa maana sehemu ya juu, sehemu kubwa ya juu pale awe ndio ameipaka, ile yani iwe ndio imepata maji. Na hapa amesema juu yake na wala sio chini ya hofu, kwa sababu mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na jinsi alivyopaka Mtume sallallahu alayhi wasallama alipaka juu ya hofu mbili. Hata imepokewa riwaya kutoka kwa Ali radhiallahu anhu qala, law kana ad-dinu birra'i, lau dini ingekuwa ni kwa rai, yani tungeliona kwamba vizuri ni vipi, eh? Ukafikiria kiakili, yani ni namna, yani katika masala ya hofu ni ipi ingekuwa bora zaidi, ni kupaka chini au ni kupaka juu? Kwa rai za kiakili, naweza kutumia tu akili zetu, ni kupaka chini ya hofu, ha? Ni kupaka chini ya hofu, yani kule chini ya hofu unafuta kule, ndio kinakanyaga uchafu. Lakini anasema Ali radhiallahu anhu, lau dini ingekuwa inaenda kwa rai, lakana mashu Asfali al-khuffain, ingelikuwa kupaka chini ya hofu mbili au la ni bora zaidi min dhahirihima, kuliko kupaka juu yake. Lakini imekuja sheria kwamba kupaka ni juu, kupaka ni juu. Wa amma aljabira fayumsahu ala jami'iha, jabira linapakwa lote. Jabira inaingia hiyo lile tumesema hogo lile au POP, inaingia plaster, inaingia bandage ambayo haitakiwi kufunguliwa, chochote kile ambacho kipo kwenye mwili ambacho kimeshikilia dawa au kimewekwa pale kimatibabu, ambapo ukitoa kina madhara, basi utapaka tu juu yake na wala hautokitoa. Hayo ndio masala ambayo yanahusiana na hofu mbili pamoja na jabira, na ni masala marefu, masala marefu sana, lakini kwa sababu kitabu chetu ni mukhtasar, basi tutosheke na haya ambayo tuliyoyasikia. Bali maulama wameenda mbali zaidi, ukiacha kupaka juu ya soksi, tumesema pia yajuzu kupaka juu ya soksi kwa masharti yale yale ya hofu mbili. Kadhalika kuna vitu vingine vile vile vya kupaka kama vile kupaka juu ya kilemba. Kadhalika kuja mafundisho kwamba yajuzu kupaka juu ya kilemba, mtu amefunga kilemba japo amewekea masharti kwamba iwe ni kile kilemba ambacho kimebana sana, kimebana kichwani, basi katika kutawadha anaruhusiwa mtu kupaka juu yake. Wengine wakasema hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopaka alipaka kwanza baadhi ya sehemu inayoruhusiwa kupaka, kisha akamalizia juu ya kilemba. Lakini usahihi ni kwamba kama mtu amevaa kilemba ya juzu, endapo kilemba hicho kimekuwa ni muhakama madhubuti katika kichwa chake, basi anaruhusiwa vile vile kupaka juu yake. Hayo ni masala yanayohusiana na hofu mbili. Tumeshazungumzia namna ya kutawadha na ikaunganishwa hapo masala ya kupaka juu ya hofu mbili, kwa sababu hii inaungana na masala ya kutawadha.